Naitwa Andrew Mbanga. Mimi mlivyorusha kwenye mtandao, hiyo habari ikamfikia waziri akiwa Dodoma. Sasa akaona huyu mtu amekwamishwa hapa na hapa na hapa, ngoja afuatilie mwenyewe. Nikapigiwa simu jana, leo niwepo hapa na yeye atakuwepo saa 5. Nimekuja kwa wakati, saa 5 nimekuja, ndio alikuwa anatoa maelezo hapa. Sasa baada ya kusikiliza maelezo yangu, ikabidi awaambie wengine wote waliokuwa wamefuatana nao kweli, akaamua kuanzia leo ataisimamia mwenyewe kutoa hizo sentimita 10. Kwa sababu ameona kwamba ni uzembe, kuna watu wanafanya uzembe. Kwa hiyo baada hapo mimi nimepata nguvu sasa kwamba sasa inabidi nifungue kiwanda sasa. Maana mzee ameshaamua na ametoa siku 14 iwe tayari imeshaisha hapa hapa NIT. Basi mimi nimefurahi. Kwa hili wazo ni pale rais aliposhika uongozi tu alitoa sera yake kwamba vile vile anataka hii nchi iwe ya viwanda. Kwa mimi nikaona kama nchi ya viwanda mimi nitachangia nini? Nikabuni nitengeneze pikipiki ambayo iko kama baja lakini ambayo ina uwezo zaidi ya zile zinazotembea. Maana kuna bajaji ambazo zinabeba abiria watatu. Mimi nikasema nitengeneze kubeba abiria 6, lakini nichukue injini kubwa ambayo ina cc 200. Kwa sababu bajaji ni cc 150. Kwa hiyo nikaweza kununua injini Kariakoo, nikatengeneza frame. Baada ya kutengeneza frame nikapachika injini. Baada ya hapo nikafunga bodi, kufanya wiring, ikawa tayari. Baadaye ndio nikaenda TBS kuomba kibali ili ipasishwe. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa pili. Mpaka leo haijapasishwa. Sasa naona nakufa njaa, nimeamua kufanya biashara nyingine. Lakini kwa ujio wa waziri leo kwa ajili ya hii pikipiki nimehamasika sana kiasi kwamba nataka sasa nifungue kiwanda.